Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi wakafa thumma salatu wassalamu ala nabina Muhammadin Mustafa wa ala alihi wa sahbihi alkiram shurafa wa ba'd. Watukufu ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kuziomba ziada za kheri zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na leo tutaeleza watu tano ambao hawatopata adhabu za kaburi. Wengi mara nyingi huwa tunasikia sana kuhusiana na mateso ambayo Allah amewaandalia watu wenye kwenda kinyume na mafundisho yake. Adhabu za kaburi ni jambo baya sana. Sasa leo tutawaeleza watu aina tano ambao wakiingia katika makaburi yao ni raha mustarehe, hawatopata shida kabisa, ni watu wenye neema. Tunasikia kaburini, baada ya mtu kufa, kaburi mtu linambana, mbavu za kulia zinakwenda kushoto, za kushoto zinakwenda kulia, maumivu makali sana. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa mfano, kaburi litabanwa hivi, ndi kaburi litambana mtu, mbavu za kushoto zinaenda kulia, za kulia zinaenda kushoto, zinambana. Tena tunaambiwa mpaka maziwa ambayo alinyonya katika tumbo la mama yake akiwa mdogo yatatoka siku hiyo, kutokana na ubano ulikuwa mwembamba sana. Lakini pia kuna nyoka shujaul aqra, sauti yake akikuuliza tu, akiongea na wewe tu, makelele yake, makelele ya radi yakasome. Makelele ya radi ni madogo sana. Lakini pia tukaambiwa kucha zake ni ndefu sana, ni mwendo wa siku mzima. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo yanatokea kaburini. Sasa leo tutawaeleza watu wenye sifa tano, wakifa katika sifa hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaepusha na adhabu za kaburi. Kwanza kabisa, mtu mwenye kufa na shahada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Yeyote mwenye kuwa neno lake la mwisho la ilaha illa Allah, roho inatoka, unakufa ukatamka shahada ya la ilaha illa Allah, moja kwa moja wewe ni mtu wa peponi na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na adhabu ya kaburi. Lakini mtu wa pili mwenye kufa na maradhi ya tumbo, yani tumbo limemuma sana ikapelekea amekufa, lakini yanazingatiwa matendo ya kiibada lazima uwe nayo. Mtu akifa na maradhi ya tumbo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu anamwepusha na adhabu za kaburi. Lakini pia mtu wa tatu mwenye kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kufa shahid, Allah anatuambia wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, wala msiseme wala msifikirie wala msizanie waliokufa kwenye njia ya Allah, wamekufa vitani, wamekufa kwa ajili ya Allah, wameenda kumtangaza Allah ili neno la Allah liwe juu. Anasema wala msizanie wale watu wamekufa, bali wako hai. Tena katika aya nyingine anasema wako hai, wanaruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wenye kufa kwa ajili ya kufanya juhudi, anafanya juhudi mbalimbali, yupo katika mihadhara, yuko katika mambo gani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo atopata adhabu za kaburi. Lakini pia mtu wa nne mwenye kufa kwa ajili, mwenye kufa siku ya Ijumaa, yani mwenye kufa siku ya Ijumaa au usiku wake ule usiku wa kuingia siku ya Ijumaa, mwenye kufa siku ya Ijumaa au usiku wake, mtu huyo atopata adhabu za kaburi. Lakini pia mwenye kudumu na kusoma Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ikiwa unadumu kila siku kila siku usiku, au ukajichagulia tu mwenyewe kusoma Suratul Mulk, tunaambiwa hii sura itakuja mfano wa ndege. Nitamwambia Allah, ikiwa mimi uliniweka katika kitabu chako na kuomba umsamee mtu fulani, umwepushe na adhabu za kaburi mtu fulani. Mwenye kudumu kusoma Suratul Mulk kila siku kila siku kila siku, akawa anasoma Suratul Bakara, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamkinga na adhabu za kaburi. Kwa hiyo wa kwanza kabisa katika watu tano ambao watopata adhabu za kaburi watakuwa raha mustarehe, mwenye kufa shahidi, mwenye kufa kwa maradhi ya tumbo, mwenye kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akafa na hali kama hiyo. Lakini pia mwenye kufa siku ya Ijumaa au usiku wake, na mwenye kusoma Suratu Al-Mulk. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu za kaburi. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee mambo yetu fi dunya wal akhirah. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.